Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunnah wassalatu wassalam ala man ursila ikmalan lilminna wa ala alihi wa ashabihi alladhina hubbuhum wattiba'uhum lana junnah. Fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Ikhwata al-iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya khutba tuliyoipata katika Ijumaa ya leo, walillahi alhamdu wal minna, ilifika pale ilipofika, tukiwa kwenye kikao chetu cha muhadhara wetu wa leo chini ya unwani sawa ni kundi la Mungu muumba wa ulimwengu. Kwa maana kundi la sawa ni kundi la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ajulikana sifa zake ni Rabbul Alamina, Mola mlezi wa walimwengu. Kwa hivyo ana kundi lake alipendalo. Ni kundi gani hili kwenye haya makundi? Na tumehusisha huu muhadhara kwa inwani hii au kwa maudhui haya, tukijua ya kwamba makundi ni mengi sana aliyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukiyajumlisha kwenye Mayahudi, Manaswara na sisi Waislamu, kwa ile hisabu aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuta makundi yamepita idadi, makundi yamepita idadi. Maana tukichukua 71 kwa Mayahudi, tukichukua 72 kwa Manaswara na 73 kwa Waislamu, jumlisha hapo, kama mwepesi wa hisabu pengine 200 na kitu hapo, 200 na kitu. Lakini ukiona makundi yaliyoko ulimwengu, Allahu akbar, imepita hii idadi. Kwa hivyo itakuwa mimbabi taghlib, imetajwa hayo, lakini makundi ni mengi sana. Sasa tunataka kujua kundi la Mungu, huu Mungu muumba ulimwengu, kundi lake ni lipi? Au ni lipi kundi la sawa? Twaona hapa nyuso zazungumza mapenzi ya kuipenda sunna, wala hajasiri mmoja kunyosha mkono akasema ila mimi. Hawezi. Nyuso zaonyesha mapenzi ya sunna. Ni kweli. Kwa nini tusipende sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sunna iliyotubainishia mengi sana. Kwa hivyo sisi kwenye mapenzi yetu ya sunna tunawakumbuka pia walokuwa ni uanzilishi wa sisi kuipenda sunna. Kwanza taufiki ni yake Mungu kumwafikia mtu kwenye mapenzi ya jambo, na ikiwa tumepata taufiki hiyo, na ndivyo tunavyoomba ya kujaa mahaba ya kuipenda sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi na Mungu alituwekea na sababu ya wale waliotufanya sisi tuipende. Walimu wetu walioenda mbele za haki, Mungu awarehemu, wao sababu. Wazee wetu walioinukia kuwa wapenda hii manhaj, ikawa sababu, wakatusomesha tukaielewa sunna, tukasimama.
Kupigana na kuitetea sunna na kuilingania sunna kwa miaka mingi sana, na taufiki ni ya Mwenyezi Mungu, na palipokoseka hakuna anayekukusudia kukosea wala kukosea jambo la sharia. Sisi tunajua ya kwamba alkamalu almutlaq lillahi tabaraka wa taala, ukamilifu uliotimia ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hana ukamilifu ulotimia asiyekuwa Ilahul Alamin. Ndugu zangu katika imani, mpaka kusema sawa ni kundi la Mungu, mpaka kwanza tujue kundi ni nini na makundi maana yake ni nini. Na naamini ya kuwa makundi ni mengi kupita idadi aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza, mbali ya makundi, kundi hushikamana na jambo au kushikamana na itikadi. Hilo kundi kwenye itikadi fulani. Kuna dini nyingi, pia kuna dini nyingi. Sasa dini nyingi nishati ipate makundi mengi ya kufuata hizo dini. Ndipo kwa muona kila kundi kwenye makundi wana mila kati ya mila wanaoifanya kwamba kuwa ni dini. Sasa suala hapo nilipenye kwenye jambo moja, ni lipi kundi la sawa lenye dini ya sawa? Ni lipi kundi la sawa lenye dini ya sawa? Kwa kukubali sote kuwa makundi ni mengi na dini ni nyingi. Nitakupa mfano tu wa vitabu vilivyonidhihirikia hapa. Mfano, pana kitabu cha Mausuatul Adyan chaeleza mambo ya dini tu nyingi. Kuna Adyanu Muasira chenye volume 3 chaeleza mambo ya dini nyingi tu. Abil Fath Ash-Shahrastani ana kitabu anachokiita Al-Milalu wan-Nihalu, akimaanisha al-milalu al-adyanu wan-nihalu wal-firaqu. Al-adyanu wal-firaqu, kwa maana dini nyingi na makundi mengi. Kuna Ibn Hazm al-Andalusi katika dirasa fi dirasati al-adyan wal-firaq wal-muqaranati bainaha, ana kitabu kilichokusanya volume 6, Alfisalu fil milali wal ahwau wan nihal, ambao hiyo almilalu kama hichi kitabu cha Abil Fathi Shahrastani, almilalu maana yake ni aladyan, wan nihalu ni alfiraq. Kwa hivyo hapo tumeipata hii picture ya haya maudhui. Tukisema al-adyan, naam, tunachukua katika Qur'ani tukufu kwenye aya mbili. Aya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema huwalladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Hapa pahala pa kutoka ushuhuda, liyudhhirahu ala dini kullihi, ili hii dini ya haki ambayo ni dini ya Kiislamu, au tuitafsiri hii aya, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye arsala rasulahu, alontuma mjumbe wake, bilhuda, kwa uongofu, wa dini lhaqi, na dini ya haki ya kweli, dini ya Kiislamu, liyudhhirahu, ili hii dini idhihiri, ishinde, iwe juu ya dini zote, walau kariha almushrikun. Moja. Aya nyingine katika Suratul Fath, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Sasa sema kwenye hii aya Suratul Fath, wa kafa billahi shahida, na itoshe Mungu kuwa shahidi. Kwa hivyo ushuhuda wa Mungu hutosha.
Ya kwamba kwa dini ya haki ni ile aliyoishuhudia yeye mwenyewe, aliyoileta mwenyewe, alochagulia mitume wenyewe, atosha kuwa ni shahidi. Sasa hata ulimwengu mzima ukashikana kwa dini tofauti tofauti, halishindi la uhaki na ukweli wa dini chaguo aliichagua Mwenyezi Mungu, kisha akawa shahidi wa hilo, ndiye aloitoa hii dini, kisha nashuhudia ni ukweli wangu wa hii dini. Sasa dini zote haziwezi kwamba kuwa ni dini za haki. Ndipo kisha katika Qur'ani tukufu akasema, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Sma, na hakika hii ndiyo ndia yangu iliyonyoka, ifuateni. Sasa angalia, Mungu kuitegemezea kitu huwa kwa upande wa akukipa sharafu kile kitu. Mafumu? Sasa sema hii ndiyo barabara yangu, alonena hayo ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndio aloichagua hiyo barabara itakao kusoma kwenye kitabu cha haki, ujue barabara gani. Penye barabara nyingi pia la kubalika hiyo. Kuna barabara chungu mzima, lakini kuna moja ya haki. Kuna dini chungu mzima, kuna dini moja ya haki. Kuna makundi chungu mzima, kuna kundi moja la haki. Mafhum? Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Mbona sema sirati mustaqiman fattabi'uhu, ifuateni. Kisha shufu, wala tattabi'u subula, wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum, msifuate barabara nyingi mkapotea na barabara sawa. Kwa hivyo kuna barabara nyingi nyingi tu, kuna barabara moja sawa. Mafhumu? Kisha akasema kumwambia Mtume, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa manittaba'ani. Kwa hivyo Mtume kuelezea hayo kwa kufuata amri ya Mungu, kwa sababu alimwambia sema, hii ndiyo barabara yangu, nalingania kwa Mungu ala ilmin, mimi na wafuasi wangu. Hizo ndizo barabara ambazo amezichagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa makundi mengi, lipi kundi la sawa? Sawa ni kundi la Mungu. Ni nini maana ya kundi? Taib, maana ya kundi, sikiliza vizuri sana. Wajua tuelimeshaneni tu sasa, ndilo la muhimu sana. Sisemi vita, as-sira'u baina al-haqqi wal-batil harbun mustamir, mgongano na vita kati ya haki na batili vita vya kuendelea, hivyo visimame, ila an yaritha Allahu al-ardha man 'alayha, mpaka ulimwengu uwe mtupu, hauna yoyote, tuko kwa hisabu, ndio na mambo yote yatatulia, harakati zote zitasimama, kwa sababu hakuna venye harakati wako wapi, venye kutofautiana wako wapi, venye kuchecha wako wapi? Ulimwengu mtupu, watu sasa kwenda kuhesabiwa kwa hayo walozozana nayo, kwa hayo waliokuwa wachecha nayo. Ulimwengu mtupu, hakuna yoyote. Lakini maadamu tuko, watakuja, watazaliwa, watazaliwa, bado as-sira'u baina al-haqqi wal-batil harbun mustamir, mgongano wa haki na batili ni vita vya kuendelea, kwa sababu bado shetani hayafa, ibilisi hayafa, nkizere yetu, lakini hayafa, kizere kizere kichuzima, lakini umri wake ni mrefu sana, na ahadi iko pale pale, avita ili atoke na kundi hao tulionao.
ili atoke na kundi, na Mungu naye na kundi lake. Kwa hivyo vita bado viko, lakini wewe elewa kundi ni nini, mafhumu lhizbi kilugha na upande wa sharia. Shika vizuri. Katika Lisanul Arab ni kitabu tegemewa kwa upande wa lugha kwenye dictionary za Kiarabu cha Ibn Mandhur, atutafsiria alhizbu jamaatu nnasi. Hizb kundi, ni jamaa ya watu, kikundi cha watu, mkao wa watu. Tatumia lugha zote ipanda ili ujue tu kundi ni nini, makundi ni yapi, lipi la sawa, lipi la batili. Wingi wa hizb ni ahzab, kwa hivyo itakuwa makundi. Wa hizbu rajuli, kundi la mtu, ashabuhu, watu wake, wale wafuasi wake. Wa junduhu alladhina ala ra'yihi, na maaskari wake ambao wako kwenye fikra yake. Sasa wale wafuasi wako, maaskari wako walioko kwenye itikadi yako, ndilo kundi lako, ndilo kundi la mtu. Wa kullu qaumin tashakalat qulubuhum wa a'maluhum fahum ahzabun wa lam yalqa wa in lam yalqa ba'dhum ba'dha, na watu wote nyoyo zao zilivyofanana na matendo yao yakawa yamefanana, basi wao makundi, hata kama hawakukutana baadhi yao kwa baadhi. Maadama tashakalat qulubuhum wa amaluhum fahum ahzabun. Isitoshe, walhizbu annasibu ni fungu. Shuf, alhizb annasib, wana tafsiri yuqalu, husemwa, naweza kukwambia a'tini hizbi fil mali. Nikikwambia a'tini hizbi fil mali, bimaana a'tini hadhi wa nasibi, nipe fungu langu katika mali. Walhizbu annaubatu fi urudi lmai, pia hizb inakuja kwa maana amapishano katika kufikia maji kunywa. Kwenye ziwa la maji kuna mikao chungu nzima wataka kutota maji hapo. Sasa tukafanya nauba, lingie kundi hili, likitoka lingie kundi hili, pia wameitia kwenye tafsiri. Walhizbu, na kundi hii, kalima hii ya alhizb, asifu minan nas, ni sampuli ya watu. Asifu minan nas, akakomea hapa, kisha akasema walhizbu at-taifatu, na at-taifatu ni aljamaa, na aljamaa ni kundi. Ukisema wahazaba alqaumu watahazzabu, bimaana hazaba alqaum, qaumu watu wamefanya kundi, watahazzabu watajammau, na wakajikusanya kwenye lile lililo wafanya wao washikane nalo, waswaru ahzaba. Ukisema wahazabahum ja'alahum kadhalika, amewafanya wawe hivyo, amewafanya wawe kundi. Wahazaba fulanun ahzaban, ukisema hivyo itakuwa jamaahum, fulani amewakusanya watu kuwa kundi. Haya, wahazabahum amrun asabahu, imewafika. Isma, hata ukiangalia katika zile suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye miondoko yake pana hadithi inasema, inahadithia Kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam idha hazabahu amrun fazaa ila salati, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam idha hazabahu, bimaana idha asabahu, akifikiwa na fazaa, akifikiwa na jambo, fazaa ila salati, hufanya haraka kwenda kuswali, kupiga rak'atain. Sasa angalia hapa, sema wa hakadha fa innal hizba lahu iddatu madlulatin lughawiyatin min bainiha aljamaatu wat-taifa. Hakika kilima hiki cha alhizb, kundi, lina madluli nyingi sana, lina maana yenye kujulisha nyingi sana kwa upande wa lugha. Miongoni mwake zuia kwenye alhizbu aljamaatu wataifatu, ni jamaa, jamaa nkundi, jamaa ni nkao, wataifa, taifa ni nkao. Iqra qaula Allahi ta'ala wa in taifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Umeona, iwapo makundi mawili ya Waislamu wamepigana, wamezozana, wamechecha, fa aslihu bainahuma, silihisheni kati ya makundi haya. Kwa hivyo tunazuia hao yote kwa upande wa lugha. Ndugu zangu katika imani, hebu tuguse moja tu katika sharia kwenye mengi. Nkao nini? Kundi nini katika sharia? Amma istilahan faqad waradat ta'rifatun iddatun lilhizb. Upande wa sharia kumepatikana taarifa nyingi za kundi lilhizb. Hunaka man arafa alhizba biannahu, na nimechukua hii moja tu, kuna waloarifisha walojulisha kundi biannahu majmu'atun min alafradi, ni mkusanyiko wa watu, tas'a, wenye kwenda mbio au wenye kwenda, lilusuli ila sultati, kufika kwenye nguvu, imma utawala wapate nguvu, lilistifadati min thimariha, ili wapate faida ya matunda yake. Moja. Au ya pili, au majmu'atun min al-afradi, kundi ni mkusanyiko wa watu, ittahdat, waloshikana, bijuhudiha dhatia, kwa bidii yao ya kidhati, bidii zao wenyewe, kwenye lengo gani? Litarqiyati almaslahati alwataniya, ili wapate kukuza maslahi ya nchi, ala asasi mabda'i muayyanin, kwa misingi ya uanzilishi uonekanao, muttafaqin alayhi baina almujtama, ulioafikiana kati ya society, kati ya mujtama. Taarifa mbili tu hizi kwenye nyingi kuarifisha kundi nini, kwa sababu mpaka sasa tunatafuta kundi la Mungu. Msiondoke, manake hutoka tukirudi, mafumu. Sasa niandama ndapo kirudi nrudi nawe ili uelewe maudhui. Tayeb, tuangalie maana ya al-ahzab katika ufahamu wa Qur'ani, fikihi ya Qur'ani kwenye al-ahzab. Ha, makundi ni kweli yako? Fa innal ahzaba, katika Qur'ani hakika makundi, jamu hizbin, ni wingi wa hizb. Alhizbu ni kundi moja, alahzabu ni makundi mengi. Na ni kweli kabla ya picha ya yaliyotimbuka kwenye Qur'ani tuyatoe ili ipate picha ya makundi kwa fiqh ya Qur'ani, yatutosha tu sisi kupatikana sura katika Qur'ani na jina lake likaitwa Naam, Suratul Ahzab. Mbona itwa Suratul Al-Ahzab? Sura makundi hiyo.
Kwamba kwa lazima kuna makundi haya. Ukisoma hiyo sura itakuelekeza makundi gani haya, mpaka hii sura ikaitwa Suratul Ahzab. Jamani, katika hii Qur'an pana sura inaitwa Suratu Shuara. Haliwekwi tu jina, kwa sababu hata hii jina ni wahi wa Mungu kumwambia Mtume hii sura iiche kwa jina hili. Hakuwekwa tu shekh, atoe kwapi Mtume majina haya kama si kwa ufunuo wa Mwenyezi Mungu? Ina maana hapa kuna mambo ya uimbaji wa mashairi. Mungu akaweka sura akaita Suratul Shuara. Kuna sura inaitwa Suratul Baqara. Sura nani? Itanyuka sura ichwe sura ya ng'ombe bo. Lazima kuna mambo hapo yalipatikana. Kuna sura inaitwa Suratun Nisaa, la ilaha illa. Kuna Suratu Maryam. Kwa hivyo pana hikma zake. Na hapa kwenye muhadhara wetu wa leo, lililoelekea hapa kwenye mfumo wa muhadhara ni hii sura inaitwa Suratul Ahzab, ni kutumakinisha ya kwamba makundi haya tuwatafutao na ndipi litakiwalo hako. Maana mpaka Qur'ani ikahusisha sura kwa jina la Ahzab. Na ukisema atahazzubu lughatan huwa atajammuu. Atahazzubu ni atajammuu, tajammuu ni kujikusanya, watu hujikusanya kwa kundi. Tajammuan ala haqqin am kana tajammuan ala batilin. Ya ayuha almuslimun, sikizeni vizuri. Kujikusanya ima iwe ni mkusanyiko wa haki, ni nkao uliojikusanya, umejikusanya kwa haki. Am kana tajammuan ala batilin, ama ukawa ni mkusanyiko wa jambo la batili, pia ni nkao. Au kana ijtimaa abdanin, au kana ijtimaa afkari, au kawa ni mkusanyiko wa kimiili au mkusanyiko wa fikra, wote huitwa ni nkao. Lakini tuangalie kaifiyatul istimal, namna ya kutumia na lilivyotumika kwa mfumo wa wasomi wanavyoni wetu kuhusu hii mikao. Waqad warada istimalu hadhihi alkalima, hakika kumepatikana matumizi ya kilima hiki alhizbu, nkao, kimepatikana fil Qur'ani, katika Qur'ani, ala maani, kimepatikana kwa maana yasiyokuwa moja. Shikeni moja moja, kwa sababu ni muhadhara unaotuhusu. Kwa nini muhadhara unaotuhusu? Venye mila mingi nsisi, venye dini nyingi nsisi, venye mikao mingi nsisi, ive mikao ya sawa, ive mikao ambayo si ya sawa, ive mikao ya haki ama mikao ya batili, yote ni mikao, yote ni ahzab. Kwa hivyo ni muhimu tuelewaneni ndugu zanguni katika imani. Sasa waqad warada istimalu hadhihi alkalima fi lqurani ala maani, imepatikana kwa maana mengi. Minha, sikiza maana la alawalu, maana ya kwanza, alhizbu, kundi, alqaumu almujtamiuna ala albatili, ni kaumu iliyojikusanya juu ya batili. Alqaumu almujtamiuna ala albatili, kaumu watu waliojikusanya juu ya batili. Wattibai manhaji shaitan, na kufuata manhaji ya shaitani, wakafuata ndia ya shaitani. Takauelewe ni nkao. Mwenyezi Mungu katika 19 Suratul Mujadala asema hivi kwenye mkao wa kwanza katika matumizi ya kilima hiki cha nkao, asemaje? Istahwadha alayhimu shaitan, shetani amewatawala wao. Alipowatawala, faansahum dhikra Allah, akawasahaulisha wao utajo wa Mungu. Ulaika hizbu shaitan, hao ni kundi la shetani. Ala, jua na kufahamu, inna hizba shaitani humul khasirun, hakika kundi la shetani ndivyo venye kuhasirika hilo kundi. Athani, maana ya pili, almujtamiuna ala ittibai manhaji lhaqi, waliojikusanya kwa kufuata manhaji ya haki, kufuata barabara ya haki. Barabara ya haki gani? Manhaji ya haki gani? Ya kina nani? Ili kweli tujue ni manhajul haq min as-sahabati wat-tabi'in, walofuata manhaj barabara ya maswahaba na tabi'in. Maswahaba nkina nani jamani? Maswahaba nkina nani? Maana ni nkao huo pia. Maswahaba nkina nani? Nani tani tafsiri ya nami swahaba chupache kunjua. Ukiambia swahaba nani, maana wewe wasema kwamba kwa mimi namfuata Mtume na yale waliotuletea sisi maswahaba wetu kutoka kwa Mtume. Sahaba na waliokuwa na Mtume na wakakubali. Umebakisha kitu kidogo na wakafa juu ya hilo. Mafhumu? Hao ndio sahaba. Usiseme sahaba ni aliyekuwa wakati wa Mtume. Abu Jahli pia alikuwa wakati wa Mtume. Umefahamiana? Na wengineo katika makafiri wale waloiva kikufra walikuwa katika zama za Mtume, lakini na mustalahi yake, ili ukinchunda sahaba ni huu, hakuna doa. Ndiyo maana ya mtu kufaa kuwa sahaba, kwa sababu kina Abu Lahab, kina Abu Jahal na wengineo wote hao walikuwa katika wakati wa Mtume. Sasa matumizi ya pili ni almujtamiuna ala ittibai manhaji lhaqi, barabara ya sawa. Na huku nyuma nimewambia Mungu asema wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'un. Mafhum? Na leo tumepata la pili katika matumizi ya kilima cha kundi, ni kundi lililokusanyika kufuata barabara ya haki kutokamana na maswahaba na attabi'in wattabi'in waliokuja baada ya maswahaba, waman ittaba'ahum biihsan, na waliowafuata hao kwa wema ila yaumiddin. 22 Suratul Mujadala. Kwenye matumizi ya pili ya kundi ni nini? Ulaika hizbullah. Tuko pamoja jamani? Hapa mbona Mungu asema ulaika hizbullah? Kwa sababu changazo hili hao, hilo ndilo kundi la Mungu, kwa sababu Mungu asema hii ndiyo barabara yangu ya sawa, ifuateni. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, ifuateni kwa wingi. Kwa hivyo ni nkao watakiwa waifuate hiyo barabara yake. Kisha sema wala fatafarraqa bikum an sabili. Leo twalipata kundi hili la pili, almujtami'una ala ittiba'i manhaji alhaqi min as-sahabati wat-tabi'ina wa man ittaba'ahum biihsan. Mwenyezi Mungu atangaza sema ulaika hizbullah, hilo ndilo kundi la Mungu. Ala inna hizballahi humul muflihun. Jua na kufahamu kundi la Mwenyezi Mungu ndilo lenye kuokoka.
Ndilo lenye kufaulu. Kundi la Mungu ndilo linalofaulu. Kundi ambalo si la Mungu halina kufaulu, kwa sababu halina misingi ya yatakao Mungu. Kundi la Mungu ni lile lililosimama kwa misingi wa mambo anayoyataka Mungu, ndugu zanguni katika imani. Tayib, la pili, matumizi ya kundi kwa fikhi ya Qur'ani. La tatu, alqaumul mujtami'una ala muharabati nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kaumu, kundi lililojikusanya juu ya kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa da'watihi, na kuipiga vita da'wa yake. Mkundi nalo hili 22 Suratul Ahzab. Walamma raa almu'minuna alahzaba, katika hiyo Ghazwatul Ahzab, waumini walipoyaona makundi yale, makundi yaliyojikusanya ala muharabati nabii sallallahu alayhi wasallam wa da'watihi, lakini walipoyaona makundi haya ya kipotofu hawakutingishika wala kujaa hofu, kwa sababu yakini yao ilikuwa tulilosimama nalo tumesimama kwa haki, na barabara tuliyoiandama ni barabara ya haki ya usawa. Alotwambia yeye nsawa, tuiandameni, na yeye ndiye haki, na haki siku zote kundi lake huwa ni kundi la haki, na kundi la haki huwa halishindwi, kwa sababu kundi la haki kushindwa nkushindwa Mungu wa haki, na haliwezekani hilo. Basi yakini yao walisema, qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, hili sasa ndilo alilotuahidi Mungu na mtume wake. Sasa makundi haya ya kipotofu, fika ya kundi la Mungu sema hii ndiyo ahadi aliyotupa Mungu na mtume, na makundi yao na vishindo vyao halikuwazidisha wao illa imanan wa taslima, isipokuwa imani na kusalim amri kwenye lile analolitaka Mungu. 22 Suratul Ahzab ni makundi hayo kweli yako. 4, kuna al-umamul kadhibatul kafira, kuna umma ulokadhibisha, al-kafira, makafiri, allati sabaqat ummat al-islam, umma ambao uliwachangulia umma wa Kiislamu. Umma wa Kiislamu umechanguliwa na umma mwingi uliopita kwa viwango vya hali ya juu vya ukasirani na ukorofi, sio mchezo. Tena mijitu iliyopita yenye nguvu, yenye vimo vya kisawasawa. Mtu akikushikia nyundo ya wakati huo, waambia nyundo ya wakati huo, maanake mimi sijaiona. Anaambia wakati huo kuna nyundo. Akishika nyundo wakati huo, wao ndio waliojua. Kisha akaenda kipambana na mwamba, mwamba wenyewe huona kwamba kuwa nimepambana na mtu kiumbe cha Mungu cha kisawasawa. Ukikubali ndio mijabali kichongwa mijumba, chongwa mijumba, watu wakikaa ni watu waliopita katika ardhi hii walokuwa na nguvu. Kuna umma ulochangulia umma al-Islam walokuwa na pesa kweli kweli, tena wakizitumia katika upotofu na kuvunda kumpinga Mungu. Kuna watu wamepita vile vile walokuwa na jaha na vyeo, lakini maadamu yote ni makundi si ya sawa, yalitujika yote, likabaki kundi safi tu lile analolitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni tarehe ya nyuma, mtu atakaisome ili ajenge moyo wake kwa yakini kwa analoitakidi, aujenge moyo wake kwa thika na Mungu wake, ya kwamba ikiwa kuna watu waliopita, kuna waliopita kwa wema na kupita kwa uovu, na leo wote hawako, kaan lam yukhlaqu au lam yakunu, kama kwamba hawakuumbwa wala hawakuwekwa. Lakini kulikuwa na mijitu nguvu kweli kweli ya kuweza kuzitumia nguvu zao kuweka pazia ndia ya sawa isionekane, pesa za kikweli kweli za kuweza kutumia pesa zao za kuzuia watu na barabara ya Mungu. Lakini yote yaliyeyuka, kukabaki kundi safi na barabara safi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, umma ulokadhibisha, walokufuru, walouchangulia umma huu, wa hiya al-umamu allati kadhabat ar-rusul, ni ule umma ulokadhibisha mitume. Jamaa, ndipo wakati mwingine huwa tukitumia lugha katika mazungumzo yetu kikwetu usema ukijifanya mkaregezi, manake ukijifanya kwamba kwa hamnazo jeuri, sisi tunafaa tukuulize namba ngapi? Unao namba kwenye ujeuri? Ukisema kwamba kwa ni mpinzani wa dini ya Mungu, namba yako ni ipi? Kuna watu walikuwa wapinzani mpaka wakawa hunena na Mungu kiujeuri kama ambao subhanallah, alaysa kadhalik. Hela chuje hapo tu wakati wa mtume inadi alilolipata, ambapo yeye pia apewa liwazo kwa yalowafika ndugu zake, kwa sababu mitume yote ndugu, mama tofauti, lakini dini moja. Angalia ule mkorofi mmoja aliosimama, ikawa sababu ya kuteremshwa aya hii ikimtolea hikaya maneno. Imagine, yani uende kiinadi mpaka kurekodiwe kwa wahi wa Mungu, aya iweko, na hii aya ukisoma wa kusema mieo ni mtu fulani, mtu huo huwa kiasi chake cha uovu kimefika daraja gani? Kama kusema alikusanya akanadi akasema mimi ndiyo Mola wenu wa juu juu sana, imerekodiwa hapo. Ikisoma aya hiyo hata kwenye kibula hapa, wewe huwa umuona nani au vipi hapo jamaa? Ikisoma dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida thumma yatma'u an azid kalla innahu kana liayatina anida saurhiquhu suuda. Ukimuona mkorofi gani hapo? Walid, au sivyo? Ukienda kwenye pesa mpaka ukienda kwa fakhasafna bihi wa bidarihi, na ukirudi nyuma Mungu kunzungumza alivyojitokeza kwa mapambo yake kujionyesha fedha zake, Mungu akandidimiza yeye na pesa zake. Wewe utapacha namba hapo? Upachi namba. Kwenye wakati wa mtume ni ule alosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye akachorikodia. Mmoja mwambia mtume, ikiwa ulichokuja nacho hiki ama hata wewe ni ukweli utokao kwa Mungu wako, kama huna idai, basi wangoja nini? Na maneno hayo mtume uko mbele yake na mtu uelekee mbingu hunena hayo, in kana hadha huwa alhaqa min indika fa amtir alaina hijaratan min as-samai au itina bi'adhabin alim. Ikiwa hili alilokuja nalo hulo mtuma ni haki itokao kwako, ho neno na Mungu, humwambia Mungu maneno haya, nkana kumwambia basi ungoja nini? Ishushe mvua ya mawe, tuteremshie mawe ya kutoka mbinguni, au tupe sisi adhabu kali. Jamani, hao mawe yakitiririka kutoka mbinguni itakuwa mfaida kwa alotaka mawe ashuke? Kuna mawe ya kutoka mbinguni mfululizo kana hivyo ifundieo hivi, kisha ikawa mfaida. Lakini ndio desturi ya mwanadamu, uinadi wake kwenye kupinga sawa. Subhanallah, hafanani na yoyote. Wakati mwingine mwanadamu huweza kutaka lenye kunduru na akawa hata ajali. Moja ni hilo.
Kuambiwa Mungu, ikiwa hii ni haki toka kwako, ishushe, shusha mawe kutoka mbinguni. Jiwe la Mungu aliweza we? Waweze jiwe la Mungu? Hawakuweza watu. Vijiwe zilobebwa vitatu tu kwenye mdomo na kwenye nini, jet fighter hizo za Mungu. Akashushiwa Abraha, kila mmoja akawa amebeba missile tatu tu kwenye mdomo, kwenye kiguu, kwenye kiguu. Wala hakuna pahala katika maandiko yakiweko sisi mvanyenyekevu twapenda kusoma, ambapo alikwenda ule ndege kafiri ni huu, basi alipokwenda kwenye kitu akafanya kitu hivi ili kitoke kwa kasi. Hasha wakala, alikwenda tu kana kufungua mdomo ili kifanyeje? Wewe, mlipuko wake ulikuwa ni wa hatari, kwa sababu ni junudullah, junudur rahman, wametumwa kwenda kupambana na walojidai kwamba kuwa wana nguvu. Fanya mchezo. Sasa leo simama kusema Allahumma in kana hadha huwa alhaqa min indika faamtir alaina hijaratan min as-samaa. Jamani, ni hatari kubwa. Mwanadamu huweza kuomba la kundhuru, wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bilkhair. Mwanadamu hujiombea ya shari kama jinsi anavyojiombea ya khair. Kwa nini? Wa kana al-insanu ajula, mwanadamu amekuwa ni mtu wa kupenda haraka mambo yake kwenye kheri na kwenye shari. Kadhabat qablahum qaumu nuhin, walikadhibisha kabla yao kaumu ya Nuh. Soma suratu Nuh. Mpaka Nuhu kwa ikirahi la vapinzani la hili gurupu na mkao alisemaje mwisho wa suratu Nuh? Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina diyara innaka intadharhum yudhillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. Hunkao muovu na kitakachozaliwa itakuwa mikao mingine yaja wafeke wote. Ndio hali ya mikao wanadamu. Kadhabat qablahum qaumu nuhin wa adun wa fir'aunu dhul autad, alokuwa na nguvu na vigingi na defensi kali na maaskari wa kisawasawa. Wa thamudu, hivyo hivyo wametajwa katika Qur'an. Wa qaumu lutin wa ashabul aikati, ni kabila katika kabila la Waarabu. Ukisoma vitabu pia walipatikana katika mamlakatul Arabia Saudia katika maeneo ya Tabuk kama sikukosea. Lakini pahala tutakapotoka ushuhuda, isma, kadhabat qablahum qaumu nuh, ni nkao si nkao? Tayib. Wa adun, ni nkao Adi. Wa fir'aunu dhul autad, ni nkao wa Fir'aun. Wa thamudu, ni nkao wa Fir'aun. Wa qaumu Luti, qaumu Luti ni nkao hao wachu wa Luti. Wengine hawataki watajwe watu wa Luti wala darasa za qaumu Luti zitolewe. Na ajabu kwa baadhi ya maduati, ila mada za qaumu Luti huwa hawazitaki. Fanyeje? Mvipi kweli? Huwa humficha nani? Wala huwa hukumfutua mtu, ni kutafsiri tu wachu wa Luti. Fakiveko ni nkao nao, ni nkao, ni katika jumla hii mikao tunayozungumza navo ni mikao katika mikao ya batili. Lakini angalia tutaka ithibati ya Qur'ani, wa thamudu wa qaumu luti wa ashabul aikati, 12 mpaka 13 suratul Sad. Mungu aifunga aya ulaikal ahzab, hao wote ni nini? Makundi. Na kuna kundi lisilokuwa na mwenyekiti? Hakuna kundi lisilokuwa na mwenyekiti. Kwa hivyo kila mwenyekiti ni mkuru wa kundi, hata kana kuambiwa wewe ni chair, maadamu wewe ndiye mkubwa, kundi fulani huonekana mtu fulani, na mtu fulani ukimuona wewe huliona kundi fulani, wewe ndio mwenyekiti wao. Ulaika al-ahzab. Sasa basi, Waislamu, Ili muelewe hapa ninavyoona, na pengine nkuona kwangu kuna muono mwingine sikuona mimi. Elimu mbahari taandama pale nitakapoonyeshwa. Wallahi nasema kwa unyenyekevu, mara ngapi mimi kwenye misikiti mingapi nikizungumza ukamilifu wa Mungu hulisoma ibara na lilikuwa si ibara la sawa, kisema mutlaqul kamali lillahi, na nikisema mutlaqul kamali lillahi ni hatari hiyo, hungia kwa mwanadamu pia, lakini afaa kusema alkamalul mutlaq, ukamilifu uliotimia. Tena angalia, hata sina habari achikona kwa tanena, mimi nakumbuka hata hapa Aisha hilo nilisema, na leo Aisha nimesema hivyo kwamba kweli kwa sitakiwi niseme hivyo, lakini ndio huo binadamu, kwa kuwa hii elimu ni nini? Ni bahari. Falaisa hunaka nassun sarihun yad'u ila adami tahazzubi, hakuna nasi ambayo iko wazi inaolingania watu kutoweko ama kwamba hako kwenye kundi, hakuna, hakuna. Pengine aweza ikaweko, takuwa mimi sikuiona, taiona hapa. Kwa hivyo faalaina an nattabia manhaja alhaqi, ni juu yetu sisi kufuata barabara ya haki, manhajul haqi. Manhajul haqi ni akina nani? Mina sahabati, kutokamana na masahaba, wattabiina wa man ittaba'ahum biihsan. Limadha, kwa nini? Allahu akbar. Ukifuata kupitia kwa hawa wametufunza mengi kwenye malezi ya Kiislamu, walikuwa kwao, kwenye akhlaq kwao, kwenye muamala, kwenye kuhurumiana, kwenye kupeana, kwenye kunasihiana, kwenye kila mmoja kumjali mwenzake, kila mmoja kumrekebisha mwenzake, ili tu tubaki kundi la sawa linalofanana na kiongozi wao. Sisemi kikwetu haliwapachi, lakini tasema halichupachi wale mvachu ambao Mungu aliwachagua kuwa marafiki wa Mtume. Aketi Mtume na kundi lake, mara Mtume awe kuna kifungo kimekachika hana, na mtu asiseme lolote, wale wote wakakula mmoja akache kifungo chake akitupe, ili tu akija yoyote kwenye hunkao na kiongozi wake amuona kiongozi na watu wake uniform, hata kifungo kimoja hakuna kwa wote. Ndivyo walivyokuwa maswahaba. Viatu kutupwa mpaka ukarundika ikawa mlima kama mlima wa kokoto. Na Mtume akiswali na viatu, ni imamu na watu wamemfuata wamevaa viatu. Akaambiwa Mtume kwa wahi kutoka kwa Mungu, kivue kina najisi, na huko katika swala akakivua akakitupa. Hawa maamuma waliandama imamu tu, na wao walitoa viatu wakazitupa, na viatu zao tohara. Mbona nyinyi mumevua? Akasema tumekuona ukifanya. Ndio hali ya kiongozi na wenye kuongozwa. Lakini haya tukizungumza, kuzungumza kuhusu barabara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, twazungumza kunzungumza Mtume. Mtume gani jamani? Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ule aliyosema inna raida la yakdhibu ahlahu, kiongozi hadanganyi watu wake, na nyinyi si wadanganyi kwa masala yanayofungamana na sharia. Waislamu watukufu, ni juu yetu kufuata manhajul haq min as-sahabati wat-tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsani. Tukiuliza limadha, ulaika hizbullahi ala inna hizballahi humul muflihun, kwa sababu hilo ndilo kundi la Mungu na kundi la Mungu ndilo lenye kufaulu. Mujadala aya 22. Twendeni tukamalizeni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya 54 Suratul Maida asema pia kuturudisha kwa hao, Waman yatawalla Allaha wa rasulahu, yule ambaye atakuwa na thika na Mungu na mtume wake, walladhina amanu, na wale walioamini, fa inna hizballahi humul ghalibun, hakika kundi la Mungu ndilo lenye ushindi, ndilo lenye kushinda, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika 173 Suratu Safat, wa inna jundana lahumul ghalibun, hakika askari wetu ni kundi hilo, askari si mmoja. Wa hadhihi bisharatun adhima, sikiza wenye kutufafanulia, hii ni bishara kubwa sana. Liman qama bi amri llahi, kwa mwenye kusimama kwa amri ya Mungu. Waswara min hizbihi, na akawa katika kundi la Mungu. Wa jundihi, na askari wa Mungu. Anna lahul ghalaba, huyo anakushinda. Kundi la Mungu siku zote ndilo lenye kushinda. Fa akhiru amrihi, mwisho wa jambo lake kundi la Mungu, alghalabatu walintisar, ni kushinda na kupata nusra. Waman asdaqu min Allahi qila waman asdaqu min Allahi hadith, uko mkweli wa maneno kushinda Mungu aloanena ni haya. Kisha angalia, kuna aya inayosema, isma'u ikhwa, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya. Kwanza hakusema inna lanansuru rasulana, alisema inna lanansuru rusulana, ni mitume. Kwa hivyo mitume yote ukihisabu ni nkao nao. Inna lanansuru rusulana bas walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. Ya salam, waman asdaqu min Allahi qila. Waislamu watukufu, hebu tuende kwenye upande wa hadithi sasa, tuangalie. An Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu annahu qala, asemaje? Asema ala inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qama fina, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshike yeye, siku moja alisimama kwetu, tulikuweko pahala, mtume akasimama. Faqala, akasema, akasemaje? Ala, jua na kufahamu, inna man kana qablakum, inna man qablakum min ahli alkitab, hakika waliokuwa kabla yenu katika waliopewa kitabu. Man hum ahlul kitab? Alyahudu wan nasara. Inna man qablakum min ahli alkitab, hakika waliokuwa kabla yenu katika waliopewa kitabu. Iftaraqu ala 72 milla, walifarikiana kwa vikundi 72. Wa inna hadhihi almillata, na hakika mila hii Uislamu, Waislamu wenye mila ya Uislamu, sataftariqu ala 73, watafarikana kwa vikundi 73. 72 fi nnar, vikundi 72 motoni. Vikundi si haha tulionayo. Wa wahidatun fil janna, na kikundi kimoja peponi. Sasa tumepata hapa, ikiwa mumenielewa, makundi kweli ni mengi, na sasa tuko kwenye kushiriwa hilo kundi ambalo lake Mungu alitakalo. Wa wahidatun fil janna ni kina nani? Wa hiyal jamaa, nalo ni jamaa, hainkundi lipi? Twende mbele. Hapa tumeambiwa kundi moja peponi, tumeambiwa aljamaa, na aljamaa at-taifa ni kundi. Kundi tunataka kulijua lipi lililopewa wasfu gani, ili tukisema wahiya aljamaa twajua kundi fulani lililotoka kati ya makundi ndilo alitakalo Mungu. Rawahu Abu Dawud. Wa aidan jaa wasfuha, wasfi wake kundi hili limekuja kwa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema hivi, Wataftariqu ummati, watafarikana umma wangu, ala 73 millatan kulluhum fi nnar illa millatan wahida. Qalu, wakasema, wa man hiya ya Rasulullah? Qala, Mtume akasema, ma ana alayhi wa ashabi, kundi hilo ambalo ndilo litakaoingia peponi ni lile ambalo limeshikamana na nilionayo mimi na maswahaba wangu. Tayib, kwa hivyo pia twaweza aljamaa ikawa kundi hili na maswahaba, na pia yawezekana ma ana alaihi wa ashabi ni kila kundi litakaloshikamana na mielekezo na mafunzo ya Mtume, ya maneno yake, ya matendo yake yaliyokubali kwake. Hao pia watakuwa wameshikamana na hayo, ndiyo barabara itakiwao, ndilo kundi la sawa. Ibn Taymiyyah asema wa shi'aru hadhihi alfiraq, alama za makundi haya, yani 72 firqa, makundi 72, almukhalifatu li ahli sunnati wal jamaa, wale wenye ukhalifu wa kukhalifu watu wa sunna na jamaa. Na sunna ni nini na jamaa ni nini? Haifai kiatwe kitu kwa sababu ya ufahamu wetu, au sio? Mukhalafata alkitabi was sunna wal ijma, ukhalifu wa kukhalifu Qur'ani na sunna, hadithi za Mtume na ijma'i. Faman qala bilkitabi was sunna, yoyote mwenye kusema kwa Qur'ani na hadithi, wal ijma' na ijma', maneno ya Ibn Taymiyyah, kana min ahli sunnati wal jamaa, ndilo kundi litakiwalo. Haya amesema kwenye Majmu'ul Fatawa volume ya 3 safa 155. Ahlu sunna wal jamaa, ahlu sunna kina nani? Kwani ukisema ahlu sunna mkundi hilo ni hizbu, hiyo ni kundi, hizbun min al-ahzab. Man hum ahlu sunna? Humul muttabi'una lima kana alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu, ni wale wenye kufuata yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake. Ni nkao hu ahlu sunna wal jamaa. Fa ahlu sunnati, watu wa sunna, dhaharat aqidatuhum bidhuhuri bi'athatihi sallallahu alayhi wasallam. Ahlu sunna ilidhihiri aqida yao kwa kudhihiri kutumwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipotumwa Mtume alikuwa na wafuasi. Wafuasi hawa walikuwa watu wa sunna kwa sababu walikuwa wakiandama maneno yake, matendo yake, kukubali kwake linenwalo akalinyamazia, ama litendwalo akalinyamazia, ndio akaitwa ahlu sunna. Fa inna ahla sunnati, hakika watu wa sunna yantasibuna ila sunna, wanajitegemeza kwenye sunna, au yuntasabuna ila sunna, hutegemezwa kwenye sunna. Tayib, Abdurrahman ibn Muhdi qad suila Malik, asema aliulizwa Malik ibn Anas ani sunnati, kuhusu sunna, akaulizwa kuhusu sunna, faqala, akasema sunna kweli nini? Akasema hiya ma lasma lahu ghairu sunna, ni lile ambalo halina jina lingine isipokuwa hilo la sunna tu. Ibnul Qayyim, mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, katika volume ya 3 safha 179 katika Madarijus Salikin asema hivi: waqad suila ba'dhu al-a'imma, na hakika waliulizwa baadhi ya aimma wanavyoni, ani sunnati, kuhusu sunna. Qala, akasema ma lasma lahu, ma la isma lahu siwa sunna, ni ambalo halina jina lingine, jina ni hilo hilo sunna. Yani kisha kifafanua kwa maana anna ahla sunnati, ni kuwa watu wa sunna, Laysa lahum ismun yunsabuna ilayhi siwaha, havana jina la kutegemezewa wao isipokuwa hilo, ndo akaitwa ahlu sunna wal jamaa. Na katika kitabu al-Intiqai li Ibn Abdil Barri safha 35, anna rajulan, ni kuwa mwanamume mmoja, saala Malika, alimuuliza Malik, Imamu Malik, faqala, akasema man ahlu sunna, nkundi sikundi ni nani watu wa sunna? Qala ahlu sunnati alladhina laysa lahum laqabun yu'rafuna bihi, watu wa sunna ni wale ambao hawana jina wanaojulikana nalo. La jahmiyun, si wale wenye itikadi hizi, wala qadariyun, wala wenye itikadi hizi alqadariya, wala rafidhiyun, wala marafidha mashia, hawajulikana kwa hilo jina. Lakini kuna na ahlu sunna, kuna na waljamaa. Na huku nyuma tumeona lipi hilo kundi moja litakalokuwa ndilo lenye ushindi, kasema aljamaa. Aljamaa ni nini? Kwa kufunga muhadhara wetu, aljamaatu lughatan alfirqatu almujtami'atu minan nas, ni kikundi kilichojikusanya cha watu, ni nkaa. Kwa hivyo walmuradu bihim, na kusudio lao huna, kusudio la hao watu hapa, alladhina ijtama'u, ni wale waliojikusanya, ala alhaqi thabiti bilkitabi wassunna, kwa haki iliyothubutu kwenye Qur'ani na Sunna. Sasa haki iliyothubutu kwenye Qur'ani na Sunna ikiwa ndio morali wangu au ndio jitihada yako au ndio mapenzi yangu ndio mapenzi yako, kisha iweje kwamba uwe si mtu wa sunna? Ni haki? Si haki? Maana hapa ikisema alladhina ijtama'u ala alhaqqi thabiti bilkitabi wassunna, waliojikusanya kwa haki iliyothubutu kwa Qur'ani na Sunna. Ndivyo tutakavyo sisi kujikusanya kwetu na kuungana kwetu, tuungane kwa misingi ya Qur'ani na kwa misingi ya Sunna iliyothubutu, iliyoleta uokofu na najaha katika dunia, ikawa mfano wake nkana mfano wa jahazi la Nuhu, alolipanda loko aliokoka, alo hata kupanda jahazi la Nuhu alizama. Ndio hii sunna ilivyo. Jahazi ukipanda utaokoka, ukiata kupanda dududu tazama tena, tazama kwa mengi. Au vipi hapo jamani? Kwa sababu kwa kuwata sunna utahasirika, vacho watakuchia hasara, kwa sababu watakupandisha kwenye dau lavo iovu la ngoloko. Sasa ukiandama utalipanda idau hilo litakuwa tandiani. Mafumu? Ukiata sunna kushikamana na gurupu la watu ambacho si va sunna, morali wao nkukufilisi. Morali wao nkufanyeje? Mutanikumbuka inshallah na mutakumbuka. Pengine utasema ni salu zozo tuipenda sunna, hata naipenda sunna. Walimu wangu walikuwa walimu wa sunna bwana, walinifundisha sunna. Walokufa Mungu awarehemu, walobaki hai Mungu awape hatima njema. Wazazi wetu tukiinukia sisi ni wa sunna, ndipo tukiinukia tumeinukia na kupambana na sunna. Tumepambana na sunna. Mimi kuanza tu mambo mapambano ya sunna ni kuanzia 89, bikahesabu mwenyewe, wala fakha. Pengine sijui kwamba kwa nimekubaliwa ama sikubaliwa, matarajio yangu matarajio Mungu anikubalie. Lakini ni desturi ya maswahaba wakifanya, na wao walikuwa watu wa Mungu kweli kweli, lakini kisha wakiwa na wasiwasi, kwa sababu pengine kwenye kunena kwetu kule kulikuwa kuna makosa kupitika, na ilikuwa hakuna namna, kwa sababu upepo wa upotofu ulikuwa ni mkali, ilikuwa hakuna namna, na mapambano ilikuwa hakuna mapambano pale palipoanza. Nanyi mwajua kwamba kwa upotofu madao wao na majazi yao wamefunga dama kipembetele nchenga kwa yuva chukumi wa nchenga shekhe, Wewe unene kwamba kwa hata mithari ya damu peperi besimema hakuna. Ilikuwa mtu akipandisha nchenga wachuza 5 isi upandisha wachu 15. Sasa ilikuwa ni wakati she mpaka sasa miaka mingi sana, na tuendelea, tutaitetea sunna, tutaipenda sunna mpaka Mungu atufishe kwenye itikadi na manhaji ahli sunna wal jamaa. Huko mbele ya safari anajua Mungu kwamba utetezi wetu ulikuwa ni utetezi wa haki kuitetea sunna, ama ilikuwa si watu wa sunna. Hayo hatutaki sisi kuichia kero la watu, tumwachieni Mungu tu. Kwa hivyo hii aljamaa alfirqatu almujtami'atu minan nas walmuradu bihim huna alladhina ijtama'u ala alhaqqi thabiti bilkitabi wassunna. Na ni kina nani hao? Wa humu sahabatu, masahaba, wattabi'una lahum biihsani, na wale waliofuata masahaba kwa wema. Tena angalia jamani, walau kanu qilla, hata kama wachache, hata kama wachache. Waweza mtu akaja akakutia funguo kwa sababu alikuwa amezoea kula kwako, akija kwako ni pana 2000 upacha, na shimo la chota kulijenga upacha senti kwako, na mwanangu takafizi upacha. Kuna watu wenyewe na imani zao wapenda kutoa, lakini sasa ubwana akaona hata chudondoe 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 chudondoe, aweza kukwambia pengine ukawa umeiona haki ama uiona haki ama ufuatilia haki. Wanakuona siku hizi hutoki kwenye darasa za Bahero, kuona siku hizi hutoki kwenye darasa za Bahero. Ehe, tayari utaka kuchuacha. Angalia maneno, taka kuchuacha, sifanye hivyo. Angalia wale wachache hawana namba. Dini haiendi kwa namba kubwa, dini inaenda kwa haki iliyothubutu, hata kama wewe peke yako peke yako nimebainikiwa huu ni usawa, alhamdulillah, huu ni usawa, sikuujua siku nyingi, leo mmeujua, si chechi nanyi marafiki zangu vile vile, lakini jueni mimi ni rafiki yenu. Sasa nimeona haki ya sunna na nitakavotaka udumu urafiki mpaka tuzikane, njooni kwenye gurupu la sunna. Hamutaki hamutaki, na hisani huwafanyia, sitokacha ihsani kwa kuwajua mulivo, lakini ihsani ikiendelea mpaka kuwa ni ngome pia muitegemea, mwanipiganisha kwa changu kuipiga suna ya Mtume, basi utakuja wakati pia mbakachie. Dini hupelekwa kihivyo, lakini hayo yataka uamuzi wa kihakika ya mtu kumwandama Mungu wake. Ukimwandama Mungu wako utafaulu, ukiandama sunna ya Mtume Muhammad utafaulu. Tena angalia, walau kanu qilla, kama qala Ibn Mas'ud, kama Ibn Mas'ud alivyosema. Ibn Mas'ud alisema, jamani, msivone nkao wa watu namba 1000 isiwachukwambia ile lugha, sitaki kurejea huko kwa sababu sasa tunatoa mafunzo tu. Tukiambia hamuoni kila kuchavo huzidi, si huja kwetu. Kuzidi kwa nkao waweza ukawa ni nkao mkubwa sana, lakini nahnu la naghtar bikathrati ma yaf'aluhu min an-nasi fi sa'ir al-af'al, fa inna al-haqqa la yu'rafu bikathrati al-fa'ilin wa innama yu'rafu bil adillati shar'iyya. Hatta chukakosa vachu vengi, hachutumi vachu, hatufanyi kampeni sisi. Kampeni zetu nda dini ya Mungu, nkuongoe uongoke, niongoke kwa uongofu wako jamani. Abdullah ibn Mas'ud asema aljamaatu nkao ma wafaqa alhaqa, ni ule nkao ulioafiki jambo la sawa. Wa in kunta wahdaka, hata kama ni wewe peke yako umesimama msimamo wa sawa, fa innaka anta aljamaatu hinaidhi, wewe hapo ni nkao. Huvoni Mungu alimkhutubu Ibrahimu kusema inna Ibrahima mmoja tu Iraki kana umma, alikuwa ni nkao na alikuwa yeye peke yake aloshikamana na haki. Walladhi arsala rasulahu bilhuda Wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wallahu waliyyut tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.